Ladies and gentlemen, karibu kwenye PEPA TOKU na mimi Frank Matthew. Nimekuletea magazeti mbalimbali na yale ya karibu karibu. Ilikuwaje weekend yako? Ilikuwaje Valentine? Umeletewa maua au alikuambia wewe sio nyuki? Alikuambia atakutumia hela au miamala ilikuwa inagoma kutoka? Anapatikana au simu ilikata chaji? Wazazi walimwambia kae na watoto akashindwa kutoka. Kumbe mzazi mwenyewe ndio mimi nilikuwa nimetoka naye. Alikununulia gari au alikwambia mtafute kwanza leseni? Alikwambia nakupenda au anakupendaga siku zote, sio tu kwamba najali kuhusu Valentine? Thank you so much. Mambo yaendelee. Umepigwa tukio wakati wewe unajua yeye ni mpenzi wako, naye alikuwa kwa mpenzi wako, mpenzi wako naye alikuwa kwa mpenzi wake, na mpenzi wake naye alikuwa kwa mpenzi wake. Karibuni sana, nipo na gazeti la Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, Uhuru pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuangazie gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasemaje siku ya leo? Vyoo shuleni kung'oa wakurugenzi marasi. Upungufu wa vyoo shule, vyoo katika mashule, marasi, wakurugenzi, mwendo wa vyoo, utitiri maduka ya tiba asili ni dawa, sumu au ni biashara? Sasa sinategemea unataka utumiaje. Ukienda kununua sumu ya panya hiyo utasema ni dawa, si sumu. Unakuta likibao limeandikwa pale tiba nguvu za kiume, ndio inakaa pale juu. Mishipa ya ngiri, kaswende, kisonono. Na hivi vibao vinaanzaga tu pale usikia mganga kutoka Sumbawanga. Ushawahi kusikia kuna mganga kutoka Masaki? Hilo ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, masoko yaliyogharimu mabilioni yakosa wateja. Serikali, najua ya masoko, si unaona kama haya majengo yamekaa vizuri mapya. Sio kwamba hamfanyi kazi nzuri ndugu zetu wa serikali, kazi yenu ni ila sisi hatujazoea. Yaani nikute eti nyanya imewekwa kwenye nani sehemu nzuri, nimeshazoea nyanya naiweka chini, hiyo ndo najua ndo inakuwa ni bei kitonga. Hatujazoea, tumeshazoea ile mnafika mnakanyagana, ujione huko sokoni, ufike ukanyage tope. Habari nyingine anasema Lissu kizimbani leo, Mheshimiwa Lissu kizimbani leo tena kumkabili shahidi wa saba. Shahidi umejipanga? All the best huko mahakamani na wale vichwa wa sheria tuende kuwa appreciate sana na ndo utawala wa haki na sheria unavyoendelea hivi, si ndio jamani? Jipange, kutana na chuma kama Lissu. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo inasema Mheshimiwa Rais Samia ajizatiti malengo dira 2050. Sawa, hiyo tulishajua alikuwa kule Ethiopia. Sasa mheshimiwa, nilikuomba, ilikuwa ni ombi tu kwamba ukienda Ethiopia rudi na naniliu ili sasa tuunganishe naniliu undugu kupitia ndoa. Mngeongea tu hata issue za ndege zije huku zile wanazo kibao. Alafu sasa zile ndege zikiwa zinakuja ndo zinabeba Mheshimiwa Rais, wewe ndo mama sasa. Mama, si unatusikiliza watoto wako kwenye ile swala la kuja na nanilio. Habari nyingine nasema wafungwa 123 mbioni kutolewa gerezani. Safi sana. Wanaenda kuachiliwa huru. Ishi sio kuachiliwa huru kutoka gerezani. Unatoka gerezani unakuta mke wako na watoto wanne. Alafu anakwambia watoto wako na hujai kukutana hata mara. Sasa ilivyokuwa inauma, badala hata ya kuanza kuhuzunika naanza tu kucelebrate. Yeah, mke wangu asante kuniletea watoto. Sikujua kwamba Bluetooth inafanya kazi kutoka gerezani mpaka nyumbani. Dr. Mwigulu akerwa kukosa matundu ya vyoo shuleni, asema ni aibu dunia ya kidijiti, awatishwa zigo TAMISEMI. Kwa sasa hivi ni matundu ya vyoo. Sasa Mheshimiwa Mwigulu, tungeomba tu yasiyo matundu ya vyoo, yawe masinki, kwa sababu tumeshatokaga ile level ya matundu. Hiyo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru. Nalo pia gazeti la Uhuru, nitarudi kwenye wewe gazeti la Uhuru kwenye issue za michezo. Twende kabisa moja kwa moja kwenye gazeti la Mwanaspoti. Jana hiyo sabu zimekataa. Yanga ushokule mtu anashinda, yupo uwanjani anapiga pakona. Ali ali ali. Yanga hamishieni akili kwenye kujenga uwanja. Yaani unashinda unakuja kule afu Waarabu walivyo wajedewi kule eti wanapigana mpira kama mlenda hivi kidogo kidogo shwa.
Isho wakifika golini mtu anageuka na alikuwa kama vile amesahau goli lipi la kufunga, afu anapigia simu, vipi huko Zanzibar, nini kinaendelea? Wanaambia Yanga naongoza, ah, huko hatufungani. Ah. Kuna ule mwishoni akaanzisha ugomvi hauna hata sababu. Shwa wewe unaniita mimi shemeji yako, kwa nini nimeoa kwenu? Habari nyingine nasema moto wa Aura Gueye wamshtua Baka, sasa ni kicheko. Tutaona si tuko hapa eti ni kicheko. Gazeti la Nipashe katika habari za michezo, huu ndio uwanja wa Yanga. Si unaona hawaongelei issue za jana ilikuwaje. Huu ndio uwanja wa Yanga, pigeni kazi kwenye uwanja na uwanja mnajenga pale Jangwani. Uwanja huu sehemu ya mazoezi itakuwa ni kwenye ngalawa, kwa sababu pale panajaga maji. Kwa wachezaji watakuwa kwenye ngalawa hivi, piga pakomi, wanachezea kwenye viboti vidogo vidogo, msipokuwa makini kujenga liuwanja la kimataifa, na hata sisi mashabiki tutakuwa tunakuja na maboya uwanjani. Gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo inasema Yanga Simba gongwa moja. Bye bye. Hamisheni sasa nguvu. Yule aliyetoka wa kwanza ametoka, aliyetoka wa mwisho ametoka. Hamna kuchekana hiyo eh. Unachekanaje eti we? Sisi tulikuwa wangapi kwenye kundi? Haya, kipo wapi? Kocha Simba geukia ligi kuu. Safi, geukia tu tutaona. Geukia ligi kuu. Habari nyingine inasema Mike Tyson atuma ujumbe White House. Unadhani ni ujumbe gani huko kwenye gazeti la Uhuru? Mike Tyson ameutuma kwa Trump. Ni kama vile we Mheshimiwa Trump tuzichape. Mimi ni Tyson, ndio Tyson, tuzichape. Okay, ulilichapa. Bye bye, ulikuwa na mimi mchambuzi Frank Matthew. See you tomorrow.